Nikashangaa mtu yuko chumbani ananiita. Nikafika pale nikamkuta amekaa kitandani, kanyosha miguu. Basi mzee akanambia kuna dawa iko hapo, nimeumia. Nikamwambia na nyinyi waga mnaumia? Akanambia ndio, sisi kwa sisi tukigombana lazima tuumizane. Nikamwambia ehe, ni dawa ipi hiyo? Akanielekeza mzee, kulikuwa kuna kabati pale, nikaenda nikaweka mkono kwa juu kweli. Kuta kama kuna kichupa fulani kidogo tu, kama vile kina mafuta hivi, mafuta fulani yanawakawaka hivi. Akanambia nipake hapo. Basi mzee nikaweka kwenye kidole hivi bana, niliweka kwenye kidole yale mafuta bana ni ya moto. Yaani nilihisi kama vile kidole kinatoboka yani. Akanambia wewe usiweke kwenye kidole. Sasa nikamwambia umesema nikupake? Akanambia ndio, unanipaka kutumia hicho kichupa. Basi mzee nikaenda kile kichupa nikaweka kwenye mguu wake pale alipokuwa amechanachanwa. Basi nikaa kama vile napaka paka pale yale mafuta. Wakati anatoka yale mafuta bana pale huwezi kuamini paka hapa najiunga. Nikaitamani sana ile dawa, nikasema na ingekuwa inatumika kwenye ngozi ya binadamu basi majeraha kwetu ingekuwa ni hamna. Basi nitaka kumpa tiba pale, kila alipokuwa akisema na hapa paka mgongoni alikuwa amekuanguliwa kuanguliwa. Basi baadaye nikamwambia pumzika. Akanambia ndio napumzika, lakini unahitaji ukafanye kazi. Nikamwambia ile kazi sio kwa sasa hivi mpaka nijipange. Akanambia haihitaji kujipanga, chukua gari nenda kafanye kazi. Nikamwambia lakini sasa mbona amri zimehamia kwako tena baada ya kuwa mama yako? Na hata hiyo kazi yenyewe na huo tajiri hakunipa mama yako, alinipa mama mikono mitatu. Akanambia hapa hatuhitaji tena biashara za mama mikono mitatu. Cha kufanya wewe nenda kafanye ile kazi, mimi nimeshakupa amri, nimekupa. Nikamwambia ni kitu ambacho hakiwezekani. Hamwezekani kila anayekuja nyinyi awe ni mtu sawa kuniamrisha mimi. Yeye akanambia mimi nakupa amri utaki, mimi ni mke wako. Kwa hiyo mimi ninapokupa amri ya kufanya kitu tayari jua ni mimi nishapokea oda. Sio mpaka lazima aje mama hapa. Nikamwambia sawa basi kesho nitaenda. Akanambia na kwa sasa? Nikamwambia acha nikaanza nikakaa nje nitulize akili yangu. Akanambia sawa. Basi nikaa nimekaa pale nje nikitafakari mambo yangu. Nilikaa kwa muda mrefu. Ilipofika usiku wakati nimelala, ile njozi ambayo nilikuwa nikiota kila wakati ya mtoto wangu ikanirudia tena. Baadaye nikahisi naguswa hivi. Na kweli kushtuka, kweli yule mwanamke akawa amenigusa. Akanambia hicho ulichokiota hapo ni cha kweli, ndicho kinaenda kuwa. Itakapofika alfajiri ile saa 11, nyanyuka nenda kule kwako. Nikamwambia sasa nitafika vipi kule kwangu, na wakati mara kwanza nilipofika pale nyumba sikuiona. Akanambia safari utaiona. Nikamwambia kweli? Akanambia ndio. Basi mzee, kweli ilipofika ile alfajiri mimi nikanimondoka na ile gari. Kweli nikafika pale. Lakini nilipofika getini ni kama vile mle ndani, yani unapofika tu getini unajua mazingira yanapokuwa naishi watu, lazima utajua tu. Nilipofika pale getini kuangalia tu kwanza nikaona kama vile kuna watu huwa wanaishi hapa. Maana hapa kwa pachafu, na kwa muda ambao mimi niliotoka pale ni muda mrefu sana. Basi mzee nikaingia mpaka ndani. Nilipofika mle ndani nikahisi kama vile kuna mtu analiza muziki. Basi sikutaka kuwa na papara zozote zile. Nikawa nimeingia taratibu bila kuita.
Mpaka chumbani kule nilikuwa nasikia muziki unalia. Kufika sikukuta mtu. Nikuta tu mtu ameweka simu, yani ameweka muziki kwenye simu. Kwa hiyo ka play afu kaacha hapo simu. Basi wakati niko bana najiuliza, nikasikia sauti inaniambia ukuletwa na hicho, elekea kule ulikokuwa umeagizwa. Basi mzee, ikabidi niteremke na mimi niende kwenye kile chumba changu cha siri. Nilipofika kule nikakuta kama vile kuna mtu alishai kuingia mle ndani akapangua pangua, kuna kitu kama vile akawa anatafuta lakini hakuweza kufanikisha. Maana kwa jinsi nilivyokuwa nimepajenga vile, nimepa design, mtu huwezi kujua kwamba ilikuwa vipi. Basi kwa sababu mimi nilikuwa mtaalamu wa pale, nikaa nimefungua pale kwenye yale madrow kwanza, nikaa nimetoa ule mlango kwa umefunguka. Basi nikiingia kule chumbani, bana, huwezi kuamini mzee, yani kule ndani nilikuta pesa nyingi sana. Pesa nyingi sana, ni mpaka ule mkono umefunikwa na zile pesa. Basi mimi sikuwa na mengi sana, maana nilikuwa ni maagizo ule mkono. Basi pale pale nikaa nimeisugua ile pete. Katika kuisugua ile pete, mara yule mama mikono mitatu akatokea pale. Akanambia, nilikuwa nasubiri uniletee mkono wa mwanangu. Nikamwambia ndio, lakini sasa umefunikwa na pesa na wewe ulisema nikitaka kurudisha inabidi niukate. Sasa naukata vipi na pesa ziko nyingi sana hapa? Akanambia toka nje. Nikatoka nje. Akanambia tazama pembeni yako hapo. Kweli kutazama pembeni yangu pale, naona kuna pipa, halafu kuna pipe ya maji ile. Akanambia sasa chaguo lako, toka na hiyo pipa kapange pesa humo ndani ya pipa, au kwa kukusaidia kwa haraka haraka, pesa na maji hazipatani, unaweza kwenda kujaza maji. Basi zitakapokuwa laini utaingia, utakata mkono wa mtoto wangu, utaleta. Da, mzee niliumia sana, nikasema hapana, hizi ni pesa. Kwa nini nisichukue hizi pesa nikazihifadhi? Basi hilo wazo liliponijia kweli, nikachukua lile pipa nikapeleka ndani. Lakini kwa wingi wa zile pesa, basi hata lile pipa lilikuwa ni dogo. Basi mzee nianza kupanga zile pesa, panga zile pesa ndani ya pipa mle, panga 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 panga. Nilipanga kwa muda mrefu sana. Lakini lile pipa kujani hapana. Nilibidi niombe hata msaada kwenye ile pete, kama kuna mtu anaweza kunisaidia kuja kupanga anisaidie. Basi wakati naomba msaada, mara kakatokea kale kabinti. Kakanambia unahangaika kupanga pesa ambazo hazina faida na wewe. Nikamwambia ni kweli, lakini humu ndani anaishi mtu. Maana nimekuta simu inalia pale ndani ya kitanda, lakini mtu sikumuona. Kakacheka, kakanambia hapana, hata huyo hizi pesa zimsaidii. Nikamwambia kwa hiyo tunafanyeje? Na hata huyu anaishi humu ndani zile zimsaidie. Akanambia huyu aliyoko humu ndani akija kutumia hizi pesa atakufa. Maana tayari ni pesa ambazo zimeshatapakaa damu, zinaenda kwa watu wa damu. Huyu anayekaa humu ndani ni mtu ambaye hana hatia. Nikamwambia ni mtu gani huyo? Akanambia ni dadako. Ah, fulani nilikuwa nataka ije, ilikuja kidogo. Kwa sababu tayari ni ndugu yangu. Mimi nilisa ataniambia hata ni mtoto wangu. Basi mzee nikamwambia sasa kwa tunafanyeje sasa? Akanambia hata hivyo katoka tu kaenda sokoni. Kwa hiyo hiyo simu kaisahau tu hapo ikiwa inalia. Cha kufanya leta yale maji. Basi mzee nikaenda nikaunganisha ile pipe pale. Tukaenda pale kwenye zile pesa. Akanambia mwagia upande huu. Nikamwagia upande mmoja ule. Basi bana pesa kwenye maji, si unajua nakuwa nanyunya maji. Basi mzee ile pesa kidogo ikaanza kushuka pale. Ikaanza kuwa inashuka, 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 inashuka. Mwisho wa siku akanambia fungua mlango maji yatoke nje.
Fungua mlango. Nikamwambia lakini tunafungua mlango, huyu akija si atakuta maji atajiuliza. Akanambia wewe fungua. Basi nikafungua ule mlango mzee. Akanambia mimi nimekusaidia tu kwa hapo, maana ningesema niweke uwezo wangu hapa mama angejua tu, nimekusaidia akili haraka haraka, kwa hiyo unabudi kwenda kukata mkono. Nikamwambia nao maji, akanambia dadako akija haya maji hatayaona. Nikamwambia sawa. Basi mimi nikawa nimerudi tena kule ndani. Kufika kwenye ule mkono pale, huwezi amini mzee, nikamkuta tayari yule binti kisha fika pale na ule mkono kisha utoa pale, yani kauvaa na kuuvaa mkono wake. Nikamuuliza, wewe mama yako alikuwa anadai nikuletee mkono wako, na kutoka huko kote nimeambiwa nije niukate huu mkono nimpelekee, haja kuletee wewe. Sasa kama wewe mwenye mkono umeshakuja, kuna haja gani mimi kusumbuka? Bana, kwa mara ya kwanza huyo binti hakunijibu. Ikabidi nimuulize tena kwa mara nyingine. Yule binti hakujibu. Nilipotaka kuzungumza mara ya tatu, nilisikia akifanya shhh. Basi nikakaa kimya, nikamsikiliza anataka kusema nini. Basi yule mzee, yule binti pale pale alitawanyika. Tata akageuka kama ule ule mkono pale, na akawa na vidole na zile pete za kuvaa vidole mikononi pale. Unajua nilichoka. Basi nikasikia yule mama ananiambia una masaa mawili tu ya kukaa humo ndani. Nikamwambia lakini sasa mbona naona miujiza? Akanambia ndio, lazima uone hivyo. Akanambia kata mkono. Basi mzee, nikanyosha mikono yangu, lile panga moja mkateo binti siku ile likali limetokea mikononi kwangu. Basi ile nimeenda kushusha hivi ile panga. Yaani ndio nimekaribia tu, yani yuko kwenye ile mkono. Pale pale katikati niona sura ya mtoto wangu. Mzee ikabidi nisite. Ile kusita tena kutupa macho, naona pale pale mabaki mkono. Nikanyanyua tena ile panga. Basi mzee nikashusha. Ile nimeshusha, nimefika kwenye ile mkono ile nimekata tu hivi bana, nilisikia sauti ya mtoto wangu ikilalamika sana. Baba unaniua mimi, mwanao sina hata hatia. Basi mzee, yani nilikuwa nakataa, nasema hapana, hapana, nikatupa lile panga. Nikatoka kule ndani mkuku, nikaenda paka kwenye gari. Nimewasha gari nataka kuondoka. Mwanamke akanambia unaenda wapi? Kwa sababu mkono umeshakata. Chukua mkono, leta sehemu husika. Nikamwambia ni kitu ambacho hakiwezekani hata kidogo. Maana nimeweza kukata mkono, nimesikia sauti ya mtoto wangu ikilalamika sana. Na kwa nini umeamua kunifanyia hivyo? Ile binti akacheka. Akanambia wewe una kichwa kigumu. Nikamwambia mbona ndio limekuwa jibu lako la kila siku? Si uniweke tu wazi nijue. Akanambia wewe una kichwa kigumu na huwezi kujua. Nikamwambia sawa. Akanambia basi rudi kachukue mkono. Basi huwezi amini mzee, nilipoenda kuchukua mkono mle ndani, yani ni damu tupu, yani mpaka zile pesa zile zote zimebadilika zimekuwa damu tupu. Basi nikauchukua ule mkono pale, nikaa nimeuweka kwenye kile kibegi ambacho kilikuwa mle ndani siku ndicho kuja nacho kile, nikaa nimeuweka vile vile. Basi nikaenda nikauweka kwa ndani ya gari, nikawasha gari, nikatoka. Yaani natoka tu getini hivi bana, napishana na sister yangu na yeye anatoka Kaimezi. Leo ilikuwa inaniuma sana. Alafu moyoni kana tafakari, da, asije kwenda pale akutana ile damu, maana ile damu ni macha ni nyingi sana. Nilikuwa na shaka juu ya hilo. Nilitamani nirudi mpaka ndani. Maana nilifika sehemu nikasimamisha gari.
Nafsi nyingine ikaniambia geuka, nikageuka nikarudi mpaka getini. Sasa je, niingie mpaka ndani? Maana ile gari ilimpita kwa kasi sister yangu hakuweza kuiona. Basi nikamsubiri mpaka akafika yeye pale. Akafungua geti. Alipofungua geti akaingia ndani. Alipoingia ndani anataka kurudishia geti, basi na mimi pale pale nikawa nimeanza kuingiza gari taratibu. Akahisi kama vile lile geti linataka limeguswa na mtu, yani linafunguliwa hivi, yani geti linafunguka. Lakini baadaye nikaona ile question mark yake hakuiwekea maanani, akamerudisha kale geti kadogo, basi akaenda kutembea. Basi na mimi nikaingiza gari taratibu mpaka ndani pale, nikawa nimekaa ndani ya gari nikimwangalia, je, ataiona ile damu? Maana ilikuwa inatiririka kutoka kule chumbani damu nyingi sana. Basi mzee akati anatembea anapanda zile ngazi, ndio akataka kukanyaga kutoka ile mguu wa kwanza, anataka itafute ile ngazi ya kwanza, alikanyaga ndani ile damu. Niliinama kwenye steering ya gari nikahisi kabisa kwamba atajua kinachoendelea ni nini. Lakini mzee hakushtuka, japokuwa alihisi, lakini hakushtuka. Basi nikamwona taratibu anapanda ngazi anaingia ndani. Sikuwa na mtu wa papala papala kutoka kwa haraka sana pale, nilitaka nione mwisho wake wapi. Kidogo nikaona akatoka na ungo kule ndani, akafika akakaa pale, akaanza kuchambua. Alikuwa na mchicha mle kaemiamia mboga mboga za majani. Niliumia sana, nikasema dadangu, ungekuwa unajua humo ndani kuna pesa nyingi sana. Sema ni basi tu, ungeweza hata kuchukua zikakusaidia kwenye maisha yako. Basi wakati bado najiuliza yale mambo kichwani, mara kidogo nikaguswa, nikaambiwa we, kazi yako umeshamaliza, rudi kambini. Nikamwambia lakini kambini nataka kufanya nini? Na wakati huo binti kanambia mkono, mke wangu kaniambia mkono naupeleke nyumbani pale. Akanambia hapana, moja kwa moja rudi kambini. Basi mzee na mimi nikaitoa ile gari pale kwa hasira sana. Yaani mpaka ile geti lilipiga kelele. Kwenye sentimita nilimwona dadangu kama vile kastuka, akaangalia kwenye geti kule. Lakini kwa sababu hawezi kutuona kwa macho ya kawaida, basi nimeona macho yake karudisha tena kwenye kile kitu alichokuwa anakifanya yeye. Basi nikawa nimeondoka mzee kwa kasi kurudi kule kambini. Kambini nimkuta yule mama akakaa na hasira sana sana. Akanambia wewe unapewa kazi unashindwa kutekeleza kwa wakati. Nikamwambia nisamee mama. Akamwambia nikusamee kitu gani? Hao ndugu zako unaona wasamani sana. Nikamwambia hapana mama, nafikia muda mwingine mimi ni mwanadamu, niwe na moyo wa huruma, niwahurumie hata ndugu zangu. Alafu kizingatia mle ndani kuna pesa. Kwa nini usiniruhusu nikamwambia achukue asitumie? Akanambia yule aliyobaki ndio furaha yako peke yake, huna mtu mwingine, ila kama unamhitaji kumuunganisha huku sema tumuoneshe pesa zilipo, achukue akatumie. Nikasema nitakuwa mjinga wa akili kumaliza familia yangu yote, huu ni ujinga. Nilimwambia hapana, swala kama hilo tuliache. Basi ila mama akanambia mkono umeuleta? Nikamwambia ndio. Aya, utoe. Basi mzee nikafungua ile begi nikautoa ule mkono, japokuwa kule niliutoa ulikuwa unavuja damu, lakini pale ndani ukawa hauvuji damu tena. Basi mzee walishangilia sana pale kambini, kila mtu alishangilia. Basi akanambia unakumbuka ulipoutoa ule mkono? Nikamwambia ndio. Basi huna budi ya kwenda kurudisha. Basi mzee nilipoingia kule ndani, huwezi amini mzee, wale mabinti wote ni wakuta wameshika mapanga wote. Nikarudi kwa nje huko kasi sana, nikamwambia mama, mbona wameshika mapanga huku ndani? Akanambia huna budi kupambana nao, maana mkono uliukata kwa panga na wao wanahitaji mikono yako.
Nikamwambia itawezekana vipi? Akanambia ndio itawezekana. Basi mzee, nimetoka pale, nikachukua na mimi panga nikarudi kule ndani. Basi nikakumbuka maneno ya yule binti kwamba nikihitaji msaada wake nitamwambia. Basi nijisemea kimoyomoyo, kwa nini yule binti asije akaniongoza hapa? Wakati najisemea vile, kweli yule binti akawa ametokea pale pale, akanionyesha kwa ishara, akanambia hao wote unaowaona hayo mapanga walioshika ni kukutishia tu. Wewe cha kufanya pita, rudisha huo mkono, na kabla kurudisha huo mkono watakuwa uivue hiyo pete. Basi kweli nikaanza kupiga hatua ya kwanza, maana yule binti yale mapanga yao yalikuwa yakicheza, yani kama vile wanataka wanakata kitu, lakini ni kwamba nile kukutisha kwamba tu upite, lakini kweli ile ukipita vibaya lazima ukatwe, maana ile mikono yao ilikuwa inashuka kwa pamoja tu shafu inarudi nasimama. Basi mzee nikaa nimepita tu kwa pamoja fap mpaka kule mbele. Nimefika kule mbele nikavua ile pete alivyokuwa ameniambia yule binti, chap chap, nikaigeuzia pale kwenye ule mkono. Basi uwezo amini mzee, ule mkono kama vile unawaka moto. Wakati ule mkono unawaka moto, yule binti pale alipokuwa amekaa anapiga kelele kama vile anaungua. Basi ghafla mimi nikauachia ule mkono, wow, ukawa umerudi mahala pake pale kwa ulipokuwa mara ya kwanza. Nageuka kwamba nitoke nje. Mle ndani bana pametanda giza. Nikasimama. Nilipokuwa nimesimama, nikasema nifanye nini sasa ili nitoke nje? Maana ni giza tayari na wa kunisaidia tena hayupo. Basi nikasikia sauti inaniambia, okota pete uvae na uweze kutoka nje. Basi kweli nikaichukua ile pete pale ilipokuwa pale chini, nikaa nimeivaa. Ile kuivaa tu ile giza likatoweka lote. Basi nikatembea taratibu, nilikuwa nikitegea wale mabinti na mapanga yao jinsi walivyokuwa wakikata na wakipandisha mara moja, wakishusha mara moja na kupandisha. Basi nikapita kwa kasi mpaka nje. Nilipofika nje nikapokelewa na yule mama kwa tabasamu moja kubwa sana. Akanambia, umeweza kufanya. Sasa katika deni langu lote tangu mwanzo kulipa umelipa robo, na robo tatu inakudai sana. Nikamwambia robo tatu tena? Akanambia ndio. Akanambia tizama hapa. Basi mzee nikaenda nikatazama pale kwenye kioo. Huwezi kuamini bana, majini waache. Nikajiona kipindi kile nimeenda Unguja kwa ule mzee kule, yule mzee bingwa akamata majini. Fika kule mpaka yule mzee alipolikamata lile jini mpaka akalifungia kwenye chupa, mpaka nikaenda kuifikia ile chupa. Akanambia umeona? Akanambia ndio. Basi ili mimi nikusamee, nikuache huru, unahitajika kwenda na kumfata huyu binti yangu umlete na umfungulie. Nikamwambia mama, mbona huko kata kwanza nishaka kusahau? Akanambia hiyo ndio nitakufanya wewe nikuache huru, tena nitakuacha huru kwa kila kitu, sitakusumbua popote pale. Nikamwambia sawa. Basi akawa amenionyesha kwenye kioo pale, nikaa nimeangalia. Nikamwambia mama, hapa ni Unguja na nilienda zamani sana, na hiyo kazi sikuifanya mimi,
Mm.
kuna mzee mmoja ndio aliifanya.
Okay.
Akanambia ndio, na eneo hili
Mm. Mm.
ni la muda mrefu sana,
Eh.
na ukizingatia hata huyu mzee baada ya kuifanya hii kazi,
Ndio.
kuna kazi moja alitaka kuifanya tena, wakati huo alitaka kunichukua mimi, kwa hiyo sikuwa na budi ya kumwangamiza.
Okay.
Nikamwambia sasa mama, kama ulikuwa na uwezo wa kumwangamiza, kwa nini usingeweza moja kwa moja na wewe kuitoa ile chupa pale?
Mm.
Maana mimi ile chupa niliichimbia tu pale. Akamwambia hiyo kazi ilifanywa na mwanadamu, kwa hiyo unatakiwa uende wewe kama wewe ukafukue na uilete.
Mm. Mhm.
Nikamwambia lakini nimepasahau. Akaniambia si nimekuonesha umepajua? Nikamwambia ndio.
Mm.
Basi mimi nitakufikisha pale. Nachotaka uchimbue na ulete ile chupa.
Mm.
Basi mzee, nikamwambia sawa.
Mm.
Nikamwambia kwa lini? Akaniambia hata sasa hivi ukitaka. Nikamwambia sasa hivi nimechoka sana mama. Akaniambia nenda kapumzike. Kesho mapema
Mm.
wewe umeshaamka. Basi mzee, nikaenda nikapumzika.
Mhm.
Nimelala. Ni kama vile ninaota ndoto sasa. Lakini kuja kushtuka kwenye ndani ya ile ndoto ile kwamba ndo nasema nishtuke.
Ndio.
Mzee, mimi niko ndani ya Unguja siku nyingi sana.
Umefika.
Nifika.
Mhm.
Kwa mimi sikuweza kushangaa sana, maana mambo kama hayo tayari nilikuwa nishaanza kufanyeje?
Mm.
Kuyazoea tayari.
Mm.
Basi nimeenda nimefuata ramani ile mpaka pale kwa ule mzee.
Mm.
Kweli kufika pale mpaka kile kijumba cha ule mzee kuta kimeshabomoka upande.
Mm. Mm.
Na hata ule mtende wenyewe pale nilipopanda kile kichupa pale umeshakuwa kubwa, yani umenenepa.
Mm.
Basi mzee nikaanza kuchimbua pale, maana nilikuwa napakumbuka.
Ndio.
Nikaanza kuchimbua, kila nikichimbua hivi nakutana na mizizi. Bana ile mizizi linene, nilichimbua sana.
Ndio.
Chimbua sana mpaka siku ya kwanza ikaisha. Sikuweza kufanikiwa kupata kile kichupa.
Mhm.
Kachimbua chimbua siku ya pili, chimbua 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 na yenyewe ikaisha.
Mm.
Nikakata tamaa, nikamwambia mama bana, nimekikosa kile kichupa. Mama akaniambia kipo.
Eh.
Kipo, mimi nakiona, endelea kuchimbua na utakipata.
Ehe.
Basi siku ya tatu mimi nikaanza tena kuchimbua pale. Nikachimbua, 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 nikachimbua.
Mm.
Chimbua ilikuwa kuanzia asubuhi mpaka ile jua la utosini ile, lakini wapi?
Ndio.
Yaani shimo lilikuwa refu kiasi kwamba mimi naenda kufanyaje? Kama vile naenda kuishiamo mzee.
Okay.
Mara ndo nakutana kile kichupa. Alafu huwezi kuamini kiko vile vile.
Mhm.
Basi nikawa nimetoka na kile kichupa mle kwenye shimo. Ile mama akanambia fukia. Basi nikafanya kazi ya kufukia. Nimeweza kufikia pale.
Mm.
Akanambia usirudi na hiyo njia. Maana pale kwa pembeni kwa kuna maji.
Okay.
Akanambia njoo kwa njia kwenye hiyo maji hapo.
Mm.
Basi mzee nikateremka mpaka kwenye yale maji taratibu. Nilipoishia kwenye yale maji tu shwap.
Mm.
Basi mimi nikajikuta nimetokea kule kambini kule mama.
Okay.
Nilipofika pale wana watu walisherehekea sana. Walishangilia sana.
Mm.
Hata kile kichupa baada ya kufika kuingia nacho tu kule, nahisi kama vile yule alijua kwamba yuko kafika wapi.
Eh. Eh.
Na penyewe nianza kusikia kwenye kile kichupa kama vile mle kilichokuwa mle ndani kinatikisa, yani kinagonga gonga.
Mhm.
Basi
Mm.
yule mama akanambia kiweke hapo.
Eh.
Kiweka. Akamwagiza binti yake mmoja, alikuwa na maji fulani hivi, akafika akimwagia kile kichupa.
Mm. Mm.
Yaani kama vile kukisafisha fulani hivi. Baada ya kukimwagia basi yule mama kuna ibada zake akaanza kuzifanya pale.
Mhm.
Fanya zile ibada, baadaye akageuka. Alipokiangalia kile kichupa, kukitolea macho,
Mm.
bana kile kichupa kilifunguka. Ile kufunguka tu bana yule binti aliyekuwa mle ndani akatoka.
Ah.
Wa! Alipofika chini kutua tu pa akawa mkubwa pale pale.
Mm.
Watu wakampigia makofi, wengine wakashangilia. Basi yule mama akamwambia karibu kwenye himaya yako.
Mm.
Basi mimi nikaa nimetoka pale, nimerudi mpaka kwangu. Nimefika kwangu nikaanza kumwambia mke wangu kila kitu, akaniambia yote najua. Lakini kwa sasa wewe unakaribia kuondoka.
Mm.
Nikamwambia ndio naondoka, lakini huko nakokwenda nitaenda kuishi vipi? Akaniambia huko unakokwenda utaishi kawaida kama ulivyokuwa unaishi.
Mhm.
Basi nikamwambia sawa, ngoja tuone, maana kama mama ndo kasema hivyo sio mbaya.
Mm.
Basi mzee, tukaingia ndani. Nifika majira kama ya saa 6 hivi,
Mm.
yule mama akaniita kule.
Mhm.
Aliponiita kule, akafika akanambia, nadhani mke wako ana kiumbe tumboni. Basi hiyo ni zawadi kwetu sisi.
Mm.
Wewe unaweza ukarudi ulikokuwa, lakini kumbuka mali zangu zote nachukua.
Mm.
Nilimuomba sana yule mama basi anipata mali hata kidogo. Akanambia bado moyo wako unahitaji kuwa na tamaa?
Mhm.
Nikamwambia hapana. Basi akanambia unaweza ukaenda, lakini nakukumbusha sitokuacha kukufuatilia hata kidogo.